Moyo. Moyo. Moyo una nini? Kama umeamua kuuvunja moyo wangu. Umeamua kuchoma moyo wangu na misumari. Nimekuwa sielewi. Nikiambiwa sisikii. Why? Eti jamani, kwani mimi na kasoro gani? Mimi na nini? Okay, sawa. Nifanye nini? Au nenda nikamuulize. Nifanye nini labda atanipenda? Labda nikimuuliza nitapata jibu. Mimi sitaki kusoma tena. Kumbe Navi alikuwa anaumia hivi. Okay, sawa. Tena kumuuliza. Moyo wangu. Almasi, niambia hata unanipenda hata kidogo. Niwe sawa. Niambie hata unanipenda hata kidogo. Kwa nini unaumiza moyo wangu? Unanifanya nimekuwa chizi. Sio kaka. Sio dadake na Navi. Sio Kili. Siwaelewi. Nifanye basi niwaelewe. Maisha yangu yameharibika tayari. Mungu wangu, kwani mapenzi ni nini? Mtu unampenda eti hakupendi, usiyampenda ndo anakupenda. Wai? Mtu unajitahidi umpende, unafanya na kitu anachokipenda ili kusudi akupende, afu anakuja kukutamkia akupendi. Wai? Au mimi namkosi eh? Hata nikisema namkosi, haya Navi ananipenda mimi simpendi. Haya mimi nampenda Dalmas, yeye hanipendi. Mungu wangu. Kama laiti shuleni ningekuwa nafundisha somo la mapenzi ningefaulu. Haki ya mama. Ningefaulu. Lakini hamna. Somo la mapenzi hamna. Nimebaki tu nalia mwenyewe. Hapa sasa hata kile angekuwa angenibembeleza, lakini leo niko peke yangu tu. Nalia mimi peke yangu na Mungu wangu. Dalmasi, babangu njoo hata mara moja uniambie unanipenda. Njoo babangu, nakuomba. Ukitaka hata niwe na kufanya kila kitu, kila kitu, hata kufanya usafi kwenye nyumba yako mimi nitafanya, ili kusudi tu niambie unanipenda. Naweza kupenda. Moyo wangu mimi. Hata kama nikilia itasaidia. Sawa. Sawa. Sawa, mimi si ni mjinga. Mimi fala. Mimi fala kukupenda wewe, sawa. Nimekubali. Ikibidi niite chizi, sawa.
Unayempenda hakupendi, naye ana mwingine anayempenda.
Dalmas, nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Nimekuja kugundua kumbe Nuzla anakupenda. Tena anakupenda kutoka moyoni. Alafu kumbe yeye ndio yule mtoto msichana wake na hukuniambia.
Hayo maneno umeyatoa wapi? Na nani kakwambia hayo maneno?
Jana kanifuata nyumbani. Kanieleza kila kitu. Kaniambia kila kitu kuhusiana na mahusiano yenu. Umemtoa bikira wewe na mmeahidiana mengi katika maisha yenu. Kwa nini ulinidanganya?
Sikiza nikwambie kitu Munira. Sawa? Nimesimama na wewe hapo kwa sababu nakupenda. Ningekuwa nampenda huyu Nuzla, ningekuwa kwake mpaka sasa hivi. Umenielewa?
Bado mbali, tunateswa na mapenzi, tutafika jamani. Familia hazilali kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi kiza kinene yamenipiga kabali. Acha nilie, acha nilie, acha nilie, acha nilie, lie. Acha nilie, acha nilie, acha nilie, acha nilie.
Shikamoo.
Marahaba.
Sijambo, nimemkuta Munira.
Munira hayupo.
Dada yake je?
Dada yake ndio mimi.
Afadhali nimekukuta, labda unaweza ukanisaidia kwa hili.
Kitu gani?
Hivi dada, mdogo wako ni wa kuninyanyasa mimi? Sijawahi kumkosea chochote. Sijawahi kumtukana. Sijawahi kumsema. Lakini ameamua kuninyanyasa. Sawa. Nimekubali mimi kuwa mjinga. Ila kwa haya, sitakuja kumfikishia ili kusudi aelewe. Si hawezi kunielewa mimi. Nimekubali maumivu ninayopitia mimi leo. Kumbuka hata yeye pia ipo siku atapitia. Na hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Yaani sijakuelewa unachomaanisha.
Mdogo wako wa kuchukua mimi mpenzi wangu, mwanaume wangu.
Sikiza nikwambie Dalmas, mimi si mtoto mdogo. Mimi najielewa. Mimi ni mtu mzima. Kwanza sasa hivi, leo, muda huu, sitaki tena uje nyumbani kwetu. Koma, hata ukiniona njiani usiniite. Mpaka pale mtakapoenda kumalizana na wewe Nuzla wako. Sijui umenielewa?
Munira, usiongee hivyo mamangu. Mimi nakupenda wewe. Alafu ukizingatia mimi Nuzla simpendi sasa hivi. Eh? Lakini Munira.
Hamna cha lakini.
Oh, mapenzi yanauma, yanaumiza, yanauma we.
Kwa heri.
Unajitoa kwake, unajituma kwake, lakini yeye hakutaki wewe. Unajitoa kwake, unajituma kwake, lakini yeye hakutaki wewe.
Munira. Munira.
Unajitoa kwake, unajituma kwake, lakini yeye hakutaki wewe. Unajitoa kwake, unajituma kwake.
Usilie, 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 usilie.
Sio kwamba ninafurahia kwa Munira kuwa mnagombania bwana. Hata yeye akija mimi pia nitamshughulikia. Lakini anza na wewe. Kwani huu muda ambao unatakiwa kuwa shuleni uko hapa? Eh? Kwani usisome utapata bwana ambaye atakuwa anaheshimika, bwana ambaye anaeleweka? Unaweza kuhangaika na vibwana ukiwa bado binti mdogo hivi jamani. Huoni kama unawatia aibu wazazi wako? Unazunguka na uniform huu muda wa darasani uko hapa.
Unajua
Ukisoma kila kitu hicho kitakuja. Utapata bwana unayotaka, ukitaka Shabani, ukitaka Mohamed, wote hao utawapata kwa sababu utakuwa umesoma, una elimu na unajua kitu gani cha kufanya.
napenda kusoma sana tu. Ila nikiwa na Dalmas nakuwa na amani moyoni mwangu. Popote pale nitapoenda.
Utanielimisha, lakini kumbuka muelimishe kwanza mdogo wako.
Sawa, basi akija mimi nitamwambia. Lakini mimi nakushauri, rudi uende kwenye shule ukasome, haya mambo utayakuta tu. Huo ni ushauri wa bure. Na sijui kama wazazi wako wana taarifa hizi. Yaani unakuja kulilia bwana kweli? Au umenisikitisha.
Na hii ni Igogo. Tutakutana.
We binti wewe. We binti.
Safari bado mbali, tunateswa na mapenzi, tutafika jamani. Familia hazilali kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi kiza kinene yameni.
Shia Masinzi, karibu kwenye mitaa nayotoka. Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Amani muda wote, kuna muda kama Taliban, chochoro nyingi la usikatize kaujulikani, wanaokikuta man wanabeba vya mfukoni, ila kidako kasa kifo ni pingu mkononi. Mitaa nayotoka haijanifundisha unyonge, haijanifundisha napoiona chance niwe mzembe, ukiona haso sikunje, niache nisake tonge, Igogo imenambia nisirudi bila kombe. Napita Mwenge, natokea Mlungushi, napita Kambarage, narudi mpaka Minja. Oya wanangu wa Kwimba, wape hai wa Malulu, Azimio, vipi wanangu wa Bugando, oya wanangu wa Jiwe, Inde Igogo hey.
Unatoka wapi? Toka asubuhi sijakuona hapa nyumbani. Unatoka kama mwizi. Ndio unarudi sasa hivi jua la utosi. Mtoto wa kike unazungusha tu dela.
Dada, natoka dukani.
Duka mfanya nini?
Nienda kuchukua dawa.
Yaani unaumwa mimi hata sina taarifa na kati tunaishi nyumba moja. Ah, ulipoenda huko duka la dawa sijui walikuwekea drip ndio umetolewa sasa umerudi nyumbani.
Dada.
Dada hiyo vipi? Alafu nataka uniambie, hiyo tabia ya kutembea na bwana za watu umeanza lini?
Dada, natamani ungejua jinsi ninavyoumia. Natamani kidogo ujue maumivu niliona ndani ya moyo wangu dada. Nampenda dada, siwezi kuvumilia. Ndio maana naona muda wote nalia. Dada, siwezi. Kwani haujawahi kupenda?
Hata kama lakini sikufikia hatua uliofikia wewe. Shule uendi, umekaa njiani unalia, kula penyewe usikute hata auli. Hayo maisha utaishi mpaka lini? Hayo mahusiano usiyojua yanahusiana na nini? Unayahangaikia nini? Kama hakupendi hakupendi tu, mtu kashakwambia hakutaki, fanya mambo mengine, achana na mapenzi.
Dada, usiseme hivyo. Wewe ndo wa kunitia moyo dada.
Angekuacha na ukimwi wewe, au angekuacha na mimba wewe, ungeipeleka wapi? Utakuwa hivyo mpaka lini? Utaishi hivyo mpaka lini? Hebu badilika, achana na mapenzi ya kitoto. Wewe ndo kila kitu kwenye familia yako, wewe ndo msaada wa familia yako. Leo unashindwa kujua unasoma vipi, unashindwa yani hata kuithamini familia yako. Hebu ona jinsi kaka yako anavyokuhangaikia. Umekaa pale njiani unalia, anajua upo shule, kumbe haupo shule, uko mabarabarani unalia. Kinakukuta kitu kibaya, unamsumbua ni nani kama sio kaka yako? Unayempa shida ni nani kama sio kaka yako? Wewe ndo unaotakiwa uikomboe familia yako. Wewe ndo unaotakiwa uipe heshima familia yako. Wasamini kama wewe wanavyokuthamini.
Huyo ni mwanaume tu wa kupita.
Dada, nilijaribu kufanya hivyo. Nilijaribu lakini nimeshindwa. Dada, nahisi moyo wangu unauma. Dada, naumia.
Lelele Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna. Huyu mwingine ni deti, lakini yakomi kugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yakomi kugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao. Usiulizwe mateja ukundo kwao, usiulize. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani, kupigwa panga hadharani, askari kunigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Okay, karibu kwetu Gogo, ukija uwe chonjo, vibaka kila chocho,